Hello good people, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha. Asanteni kwa kulike video zangu. If you're new here, make sure you subscribe. Then you can watch my videos kama kawaida. Ninawapenda sana guys. By the way, ya tuko katika stories zenye ambao zinatambaa katika mtandao ambao ni mandoa zimekuwa na ma challenges hapa na pale. Tumeona venye mambo zimekuja kuanzia pale kwa Mungai Eve, tukakuja kwa Redina, tukaona venye mambo imekuwa, but tukashukuru Mungu at least Redina waliweza kusikizana na chali yake wakapata kurudiana. So tumekuja tukaona Angie B bado mambo inazidi kuwaka moto pale. So saizi tuko katika ndoa yenye ambao ni ya Levin TV plus Faith Trish TV. So guys, by the way, so wacha leo tuongelee kuhusu huyu msichana mwenye ambao anajiita Trish TV. By the way, Trish TV tumeona kana kwamba baada ya wakati ambao mzee wake alileta ushauri kana kwamba hii mambo yote ni ambayo yametokea, kana kwamba ana push na Brighton de Pierre. Sasa mzee wake akasema hapana, hii mambo venye imekuwa mimi sijaamini hata mtoto, ikawa ni kama hata amini kama huyu mtoto ni wake. Akaita option akasema kana kwamba baweze kupeleka mtoto yule DNA, lakini Faith Trish aliposikia kana kwamba mtoto anastahili kufanyiwa DNA, alifanya venye ambapo aliweza akaweza kutoroka katika ile boma ambayo ni ya Levin, akatoroka akaenda kwa mamake ushago. Sasa tukabaki tukijiuliza maswali mingi, kwa nini sasa huyu tena yeye mwanaume hajamfukuza, yeye amejitoa pale? Kwani shida yake ni nini? Ni nini mbaya? Mwanaume amejaribu kumbembeleza, mwanaume amejaribu kumuongelesha, wapi? Hataki kujua, hataki kusikia. Ha! Fans wenzangu, mimi hata sasa nikashindwa. Sasa tena ni nini yenye ambayo imekuwa sasa katika hii boma, katika hii familia? Juu sasa tunaona pale, kumbukeni Trish ni rafiki ya Angie B. Yaani hizi ndoa mbili ni ma friends, ni marafiki. Sasa tunaona hey, sasa marafiki wawili wote vile tunaongea hivi hawana ndoa, zote zimesambaratika. Lakini tukiangalia Levin ni mwanaume mwenye at least ana reason, anaongea yani akiwa ni mtu mwenye ambao ana reason sana, ni mtu anaongea point, ni mtu mwenye hata si ati atake bibi yake, yeye anamtaka, lakini tu kitu tu yenye ameleta kama option kana kwamba ni vizuri pia waende DNA wajue kuhusu mtoto, juu ile mambo yenye itokelezea pia yeye alibaki mshangao. Lakini sasa ile kitu yenye ambayo imeniswala ya kunishangaza ni kana kwamba Trish amekataa kabisa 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 mambo ya DNA. Ametoroka ameenda kule nyumbani. Tumeona jana hapo kama mamake nini shosho ya Levin amejaribu kwenda paka kwa kina Trish. Wamefika pale wakapata Trish, wakapata mama Trish, lakini kuongelesha Trish na mamake wamekataa kabisa, wamekataa kabisa kupeana ule mtoto, wamekataa. Yaani Trish hata amejaribu kubembelezwa at least arudi kwake akae, amekataa. Sasa guys, by the way, mimi hata nikabaki tu kushangaa sasa huyu naye anataka nini? Kama ni ukweli alikuwa anataka ndoa, kwa nini asikae ndani ya ndoa? Ama alikuwa tu ni mpita njia tu, alikuwa amepata tu mahali penye ambapo amekuja kupunzika, apunzike punzike hiyo miaka yenye amepunzika hapo, baada aendelee na safari ya ndoa. Tutajuaje? Tutajuaje? So Trish TV, Trish penye ulipo, mimi ningetaka tu au kuwe tu open, ambia tu mwingine hauna kazi yake, wewe endelee na life yako na pia yeye aweze kuendelea na life yake, kuliko umiharibie time, yaani unamwestia time. Ukiona mwanamume atisi anakubembeleza, unafurahia sana. Kuna watu kama Brighton de Pierre hata hataki kujua. Nao unabembelezwa, mwanamume amechukua hatua mpaka ameita shosho yake bakukujie, bado umekataa. Alafu mama yako pia naye anasema paka bamesema hawataki urudi kwa Levin. Sasa mimi nataka nikwambie, so tuelezee ni kitu gani sana sana pia yenye ilikutoa katika hiyo ndoa, kama sio kuogopa DNA unaogopa? Kwa nini unaogopa mtoto afanyiwe DNA na unajua tu vizuri mtoto ni wa Levin? Shida iko wapi? So kubali tu mtoto afanyiwe DNA. Juu demona unaepaepa hivi inaonyesha kana kwamba unajua pale unatia hata madui zako nguvu, wanaona kana kwamba maybe hata huyu mtoto si wa nani? Si wa Levin. Kitu ni simple, kama mwanaume tu amekumwambia atatoa pesa mtafanya DNA, mbona unakataa?
To make the matter worse, paka hata unakatalia hata nyumbani, paka hata amekuja kuongelesha bado umekataa. Sawa basi, kama hutaki kurudi kwa boma, mwanaume anakuambia tu vizuri, basi mpatie mtoto wake, bado utaki. Kwanza nimeona Trish story yenye hataki kusikia pale ni story ya kuhusu DNA. Juu DNA ikitajwa anakuwa wazimu, anakuwa mgolo. Ai, mtanionyesha mambo, hii mtandao itatuonyesha mambo watu wangu. Wa! Sasa huyu naye tutasema namna gani? Pia huyu atakaa ukaanza kulia ati ndoa yake imeharibika. Juu yeye mwenyewe ndiye amejiharibia. Hakuna mtu mwenye amefukuza Trish kwa nyumba yake. Levin hajafukuza Trish hata dakika moja, hata siku moja. Juu hata anashangaa ni kitu gani kenye ambapo kilimtoa kwa nyumba. Trish yeye alijipea talaka kivu yake mwenyewe tu bila kulazimishwa. Sasa huyu akikaa huko na apate mwanaume amechukua mwanamke mwingine ameweka kwa nyumba, atablame nani? Tena ataanza kusema oh, bwanangu amechukuliwa nini nini, ama itakuwa namna gani? Amebembelezwa mpaka ukiona mama mzee ametoka penye ametoka tisi akuje aone kama atamwongelesha tisi msikizane wapi. Msichana amekuwa ngumu kabisa. Sasa mambo ya DNA imeleta shida upande wake si kabisa. Trish sana ogopa DNA. Shida ya Trish ni gani by the way? Yaani umeogopa DNA, ameogopa DNA, yani paka ameona tu ya divorce akimbie kwao. Ama lakini we sasa hata tunashindwa kujua ni kitu gani by the way kenye ambacho kinaendelea katikati ya huyu msichana na mama yake. Juu hata mama mwenyewe kijana amejaribu kumuomba madhe, so mwambie tu tuende tukae, hata kama ni DNA tufanye. We mama amesema hakuna kwenye unapeleka mtoto na msichana wangu. Yaani pia mama amekataa msichana wake pia astoke. Mpaka imebidi shosho amesema tutaenda tu tujipange, hata kama ni ng'ombe tukuje mtupatie chilio chetu. Baba patie chilicho chao. Lakini sasa mimi ninauliza swali. Yaani ukilaumiwa tu makosa yako tu kidogo unatoroka tu, unatoka ndani ya ndoa yako. Na kama ni mambo ya uongo, ni nini sasa ilisababisha ukatoka? Juu kama unajua tu hizo vitu zinasemekana zote ni za uongo, kwa nini unatoka kwa ndoa yako? Kwa nini utoke kwa ndoa yako? Ungekaa hapo prove adui yako wrong, muonyeshe kana kwamba uogopi alikuwa ametumwa kukaribia ndoa, lakini we bado uko na msimamo. Lakini sasa tayari umeingiza baridi. Yaani umeingiza baridi mpaka hata eleweki nani mwenye anasema ukweli. Ni Vivian alikuwa anasema ukweli, ni Trish ndiye anasema ukweli, lakini sasa we yako yenyewe, Trish yako naye yenyewe najionyesha tu yenyewe juu sasa sijui ni kwa nini unaogopa hiyo DNA. Juu DNA umeswear kana kwamba mtoto wako hatafanyiwa DNA. We jua ndio unajijua. Unajua mwenyewe ukionyesha kana kwamba hutaki hiyo DNA, hiyo ni kumaanisha hata uko 50-50. Na kuna haja upotezee kijana wenyewe time. Kama unajua ulikuwa mpita njia, mwambie tu kweli, mimi nilikuwa ninapita na tafadhali sikupendi na sitakutaka tena. Ajipee shughuli. Kuliko anajifanya sasa mko pamoja, mko pamoja, unajifanya unamtaka, umtaki, unamtaka, umtaki. Maybe contract yake imeisha. Labda yeye ulikuwa umeingia hapo ukiwa na contract yeye hakuwa umemwambia. Sasa hizi imeisha basi, so mwambie tu ukweli ajipange. Juu yenyewe ukiangalia Levin anakupenda. Levin yani anapenda Trish na mawazo nani na yani anasikia tu bila yeye ni kama hawezi ishi. Yaani yeye ameamua tu. Hata sasa aende aombe tu wazazi wamrudishie tu bibi yake. Lakini bibi we, bibi amekataa. Bibi amekataa. Sasa Trish Fei, Unataka nini shwari? We unataka nini? Unataka nini? Juu ni mwanaume mgani mwenye utapata atakupenda kama Levin venye anakupenda shwari? Mtu mwenye atakuelewa kama Levin, mtu mwenye anaonyesha hizo vituko zote na bado tu anakuja tu anakutafuta. Hasa ndio nawaambia ndoa zinaendanga hivyo vice versa. Ukiangalia NGB anataka kae ndani ya ndoa lakini bwana hataki. Ukija kwa upande ya Levin, Levin anataka bibi akae ndani ya ndoa lakini bibi amekuwa mang'aa. Bibi amekuwa mang'aa. Sasa hata unachanganyikiwa, unashindwa cha kufanya. Bibi amekuwa mang'aa, hataki kurudi kwa nyumba, hataki kupeana mtoto, hataki DNA. Sasa yeye amekuwa we watu wangu niko na homa, msijali, homa ndio niko na ile homa yenye nasikia huko, nitakuwa fine. Nafikiri ni kabaridi baridi, si mnaona climate venye iko. Sasa huyu msichana mwenye ambaye anaitwa Trish, mnaweza mpea advice gani? Juu sasa yeye kila mtu anamshangaa. Huyu kila mtu anamshangaa. Ndio tunaweza mpea sasa advice gani? Why? Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Brighton, I mean Levin, mimi naweza tu kuambia baba, move on na life yako, wachana na msichana wenyewe akae kwao, akae na mama yake. Wacha akae hapo na mama yake. Wacha akae huko na mama yake. Juu sasa utafanya? Umejaribu yako yote. Umejaribu yako. Tumeona yenyewe wewe umeng'ang'ana. Kama mwanaume at least urudishe familia yako. Lakini sasa kama hataki utamforce. Au utamforce? Utafanya? You can't force her. Juu ile kitu ameshaingia ndani ya mind yake, hata kama utafanya DNA, ako na wasiwasi. Kurudi kwake hapo kwa hiyo nyumba itakuwa ngumu juu ako na wasiwasi. Ako na wasiwasi. Ako na wasiwasi kubwa sana. Anaona tu hiyo DNA ndiyo hataki kabisa. Kwanza akisikia hiyo neno DNA, halafu amesikia mpaka Shosha anataja DNA. Ai. Trish amesema hapa napo kama ni mbaya wache kuwe mbaya, siendi ngo, siendi. We, watu wangu. So hivyo ndio kuko Trish yeye hataki story ya DNA, eli akae nyumbani, eli akae na mama yake, ili hiyo ndoa ikae, lakini kama inahusika mambo na DNA, hiyo kwanza statement ndiyo hataki kusikia. So guys, mtu kama huyu tutalaumu mwanaume ama tutalaumu wewe? Tuseme tu kweli, tutalaumu Levin ama tutalaumu Trish? Mimi naweza sema Trish ndio mwenye makosa. Kama yeye mwenyewe amejitoa kwake, kama yeye mwenyewe hataki mwanaume afanye DNA, kama yeye mwenyewe hataki hata kurudi kwake, sasa tutamfanyia nini? Huyu mtu kama huyo hata maombi yangu haiwezi kaenda. Wacha sasa yeye mwenyewe ajifanyie venye anataka. So guys, nyinyi hata msishughulika tena kumuombea huyu. Huyu tumuache na kiburi yake, pia yeye akule kiburi yake, yeye akule werevu yake na ujanja yake, lakini siku ya mwizi ni 40, ni 40. Mimi hivyo ndio naweza sema. So guys, make sure mme like the video, mme subscribe na mshare. Ninawapenda sana guys. I really love you guys. Ninawapenda sana. Have a nice day. Bye bye.